Furaha tulionayo muda huu ameingia mkuu wetu wa mkoa, mkuu wa mkoa wa Kigoma amefika, na kama tulivyosema hivi, hii ndio hadhi ya Sheikh Khalfani Kiumbe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ratiba yetu ilikuwa inakwenda mwisho kwa maana ya kumsimamisha mgeni rasmi mwakilishi wa mufti, na kama ujuavyo shughuli hii ya kidini, kwa hiyo mufti ndio alikuwa mgeni rasmi, na kwa kuwa amepata dharura, basi ametuma mwakilishi wake Sheikh Said Taibu Said. Kwa hiyo muda tuliokuwa nao ilikuwa tunaendelea kuchangia Ghazali na kuifanya Ghazali irudi kwenye nafasi yake. Kwa nafasi yako kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kuna mengi unayoyajua kuhusu Ghazali. Taarifa nzuri nzuri umeshapewa, na unajua kilio chetu si ni kuiona Ghazali inarudi ile ile ya miaka 50 ya wazee wetu. Ikikupendeza, na kuomba ikupendeze, usimame kwa unyenyekevu mkubwa mbele ya wazee wako. Na hapa ndio mahala ambapo robo tatu ya watu waliosoma dini Kigoma, akijinasibu amesoma Kigoma, elimu yake inatoka katika maeneo haya. Kwa hiyo ukifanya chochote hapa, ukisalimia, utakuwa umewasalimia wazee wako, mashehe zako, viongozi wako wa kiroho, lakini wananchi wako. Lakini ukisema utafanya chochote, utakuwa umeingia kwenye orodha, na wewe tukuandike kwa maandishi ya dhahabu katika kusimamia kheri. Na umekuwa mtu wa kheri siku zote, tunayaona mema yako unaoyafanya kwa siri na dhahiri, tunayajua. Karibu, tafadhali uwasalimie wazee wako na wananchi wako.
Assalamu alaikum. Awali ya yote naomba radhi, ratiba ilichenga kidogo, lakini mheshimiwa diwani alikuwa amenialika, amenitafuta kwa simu, lakini baadaye tukaonana kwenye sikukuu ya Uhuru jana. Naomba radhi kwa kuchelewa kwa sababu ya muda. Lakini la pili, naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu hata kwa kuwafanya mnikumbuke, mnipe mwaliko. Maanake haikuwa lazima. Hapa tumeambiwa hii ni shughuli ya kidini, na mimi hata kama ningesilimu leo ningekuwa maamuma, tusingeweza hata kuwasema. Kwa hiyo kuna hatua yani mpaka nije nifikiwe nipewe heshima ya kusimama na kusema, si jambo la wepesi hivyo. Lakini sasa limesemwa jambo ambalo pia sikuwa nimejiandaa, lakini Sheikh Hassan Kiburu amenibonyeza hapa kwamba bwana, hapa kuna shughuli inafanywa hapa, ingawa tunafikia kwenye hitimisho. Sasa leo mimi sio zamu yangu ya kuzungumza mambo ya serikali. Nilikuja huku nikafikiri si jambo kubwa kama hivi. Kwa hiyo hata ujio wangu hapa pengine aliyekuwa amewekwa ili anione, kwa sababu ananifahamu, maana nimekuja nikiendesha gari yangu, na katika hali ya kawaida pengine tungeweza kupishana tu, na leo nimepiga baragasha imenipendeza na si kawaida yangu. Lakini kwa hilo jambo jema, naomba niwatie shime. Elimu hii inatusaidia vyote, inatusaidia kwa safari yetu ya kwenda mbinguni, lakini inatusaidia pia kwa maisha yetu hapa duniani. Hakuna ambaye haimfaidishi bila ya kujali dini yake, maana mwisho wa yote wanaotokana na mafunzo hayo wanatuhudumia wote, wanawahudumia wenye dini, wanahudumia wasio wa dini hiyo. Kwa hiyo ni jambo jema, mimi naomba niungane nanyi. Na sasa kwa sababu mimi niko hapa na sio mpita njia, mnaoneje kama nikianza alafu tuingie tukipata nguvu tena tuje tuseme tena, maana ujenzi pia haufanyi siku moja. Lakini kwa kuanzia kwa leo, ahadi yangu nitachangia shilingi milioni 1, lakini tutaendelea kuzungumza pale ambapo itawezekana.
Takbir.
Kama kuna jambo lingine la kufanya, msiache kunishirikisha. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana ndugu yetu Thobias Andengenye. Mwenyezi Mungu akubarikie. Kwa kweli kule kufika kwako, hata kama umetaakhar, hatusemi umechelewa, tunasema umetaakhar. Hata kama umetaakhar, lakini umefika. Na hasa ukizingatia kofia uliyovaa leo, inaonekana haukuinunua Kigoma. Hizi kofia ni za watu wa Lamu. Watu wa Lamu ndio kuvaa kofia za aina hii. Na umeendelea kuonyesha uungwana wako, unyenyekevu wako. Wakati mwingine ukiwa kiongozi mitariko mingi, lakini wewe umeonyesha unyenyekevu, unakuja unaendesha gari yako mwenyewe.
Mungu akulipe kila la kheri. Na hata kabla hujaja usiseme kama tunajipendekeza, tumekuombea dua haujafika. Tumemwombea rais, tumekuombea wewe, wasaidizi wa rais, waziri mkuu, makamu wa rais, mkuu wa wilaya na viongozi wote wanaohudumu katika serikali yetu, na tumeiombea nchi yetu amani na utulivu. Kwa hiyo karibu sana, ujisikie furaha, lakini hichi ulichokitoa umetoa mahala stahiki, mahala salama, mahala ambapo kinakwenda kufanya linalokusudiwa. Asante sana, Mungu akubarikie. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa,